Magonjwa na aibu. Yeye kazi yake ni kufuta mateso na kukupa heshima. Hebu geuza mawazo yako leo ili upate heshima yako namna hii. Twende! Nilikuwa wa magonjwa, nilikuwa wa kushindwa, nilikuwa wa vilio, nilikuwa siwezi. Heshima yako imenifanya, damu yako imenifanya nipate thamani ya bure ambayo siyo gharama yangu. Ona magonjwa yameondoka, ona tabu zimeondoka, ona mateso yameondoka, ona shida zimeondoka. Kwako nimepata uzima, kwako nimepata uzima, kwako nimepata uzima, kwako nimepata uzima. Ho, ho, ho. Unasubiri nini mama kumwamini Yesu mwenye kufungua magonjwa, mwenye kuleta heshima yako? Hata kama leo unachekwa, huwezi maishani mwako, unatembea unalia na mateso, yeye huwa ananyamazisha. Na itabiri ya leo yako kuwa ni ya baraka. Hebu geuza mawazo yako upate heshima yako leo. Anakuita usijeteseka, anakuita una Elia. Wenda leo una kimbilio, umeenda kwa wanadamu umekoswa majibu. Umeenda kwa madaktari umekosa majibu. Umeenda kwa washauri hawakuweza kutatua. Wengi wanakufariji lakini hawawezi kukusaidia. Wengi wanakufariji lakini hawawezi kukusaidia. Inama, inuka, inama, inuka. Mtazame Yesu aliyebeba msalaba. Mtazame Yesu aliyebeba heshima. Mtazame Yesu aliyeleta amani. Mtazame Yesu aliyeleta faraja. Ninakusimulia habari za kweli. Alikutana na wengi wenye vifungo. Yule Bartimayo alikuwa kipofu, alikuwa hawezi maishani mwake. Yesu alipokutana naye akapata uzima. Hata leo ananyanyua waliofungwa na mateso. Haijalishi una shida gani, haijalishi unateseka na nini, nyanyuka, Mwenye kufuta lana na mateso, aibu yako iliyokusumbua, iliyokuwa imechakalika, yeye anarudisha vilivyo gizani, yeye anaweka inakuwa nuru. Alikutana na Bartimayo kipofu, akakutana na yule mama mwenye kutokwa damu. Yule mama alipogusa pindo lake akakauka pale pale, akawa